Na atajaribiwa mtu juu ya kiwango cha dini yake. Watu hujaribiwa kwa uzito wa dini walizokuwa nazo, na wallahi watu hujaribiwa kwa mikidari ya dini zao. Kila dini yako inavyokuwa madhubuti ndivyo mitihani inavyokuwa mizito. Fahamu hili Muislamu, nakwambia kwa mujibu wa adilla, kila dini yako inavyokuwa madhubuti, umesimama imara katika dini, ilman wa amalan wa i'tiqadan, kwa ilmu wajitahidi kwenye amali, uko mbele, itikadi yako safi, sunni as-salafi, hukubali makundi yaliyopinda. Fahamu kwamba ndivyo ambavyo mitihani yako itakuwa mizito. Madalil hadithi Sa'd ibn Abi Waqqas radhiyallahu ta'ala anhu inda al-Imam Tirmidhi, anasema Sa'd ibn Abi Waqqas radhiyallahu ta'ala anhu, qala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ashaddu an-nasi bala'an al-anbiya'u thumma al-amthalu fal-amthalu, wa yubtala ar-rajulu ala hasbi dinihi, fa in kana fi dinihi salaba ishtadda bala'uhu, wa in kana fi dinihi riqqa ubtuliya ala qadri dinihi, au kama qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sa'd ibn Abi Waqqas anatuambia, amesema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ashaddu nnasi bala'an al-anbiya'u, watu ambao wana mitihani mizito migumu ni manabii. Hakuna katika viumbe wa Allah waliopewa mitihani mizito kama manabii wa Allah. Na isome Qur'ani, hasa hasa wasome wale ulul azmi minar rusul, mitihani waliopitia kwa watu wao na namna walivyokuwa na subira. Ndio wanasema Mtume alayhi salam, watu wenye mitihani mizito ni manabii, thumma al-amthalu fal-amthalu, kisha walio mfano wa manabii na walio mfano wa manabii. Kwa hivyo kila Muislamu anapokuwa karibu zaidi na kufanana na manabii kwa kufuata sunna zao na kutii nyenendo zao, akawa ni mtu wa kufuata manabii, ndivyo ambavyo mitihani yake inakuwa mizito. Wale watu wenye kufanana na manabii mitihani yao pia inakuwa ni mizito. Kisha anasema alayhi salatu wasalam, na atajaribiwa mtu juu ya kiwango cha dini yake. Watu hujaribiwa kwa uzito wa dini walizokuwa nazo. Sio ukasema mbona mimi tu jamani, imekuwa mitihani yangu ni mitihani ni mimi tu. Pana baadhi ya Waislamu hujiuliza hivyo, mbona mimi nimekosa nini mimi? La, mtu anajaribiwa kwa ule uzito wa dini yake. Fa in kana fi dinihi salaba, ikiwa mtu katika dini yake pana umadhubuti, ishtadda balauhu, linakuwa zito zaidi balaa lake, mitihani yake inakuwa migumu, hapewi mitihani mepesi. Wale watu mustaqimun almultazimun ahlu sunna haqa wanapewa mitihani inayoendana na viwango vya manhaji yao, mitihani mizito, sio mitihani mepesi mepesi tu. Mke ametoroka unalia, watu wa kamasi, mtu wa sunna, tajiua mimi nini, bebi wangu kaondoka. Wewe vipi bwana wewe? Huu ni mtihani nao, wataka kujiua. Pana fursa ya wanne, una kichaa wewe. Sasa mitihani hii ni ya watu dhaifu dhaifu hii. Akalia hapo, akatoa kamasi, mkambembeleza, pengine ameacha kuswali, kwa nini nina mawazo bwana, waifu kaondoka, sijui nitaishije. Hawa ni watu wepesi hawa. Anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ikiwa katika dini ya mtu pana umadhubuti, ishtadda balauhu, linakuwa zito balaa lake. Wa in kana fi dinihi riqqa, na ikiwa mtu katika dini yake pana ulaini, dini nyembamba, ujanja ujanja tu, ubtulia ala qadri dinihi, atajaribiwa kwa kadiri ya dini yake. Mtume alayhi salatu wassalam katika baadhi ya riwayat za hadithi ya Saad akamalizia akasema, fama yabrahu albala'u bilmu'min hatta yamshi ala al-ardi ma alayhi khati'a, halitomwacha balaa mu'min, balaa litaendelea kumwandama mu'min, hutosalimika. Fama yabrahu albala'u bilmu'min, na imekuja bilabd, litaendelea balaa kumwandama mja hatta yamshi ala al-ardi, mpaka atakuwa anatembea juu ya ardhi, ma alayhi khati'a, hana juu yake dhambi. Matatizo yanakuosha wewe na madhambi yako yanakutakasa, Yanakusafisha, unakuwa clean, safi. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini Qur'ani inatuambia tena, kama kuna mtu anadhani kwamba ni ukoka tu na kufunikwa shuka zuri jeupe na kufukiziwa udi katika dini hii ikawa ni manukato tu, hakuna misukosuko, kama wadhani ni hivyo, sikiliza Qur'ani. Qala Allahu ta'ala katika suratul Baqara, am hasibtum an tadkhulul janna walamma ya'tikum mathalu alladhina khalu min qablikum massatuhumul ba'sa'u wad-dharra'u wazulzilu hatta yaqula ar-rasulu walladhina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. Am hasibtum an tadkhulul janna walamma ya'tikum mathalu alladhina khalu min qablikum. Hivi mnadhania nyinyi mkikaa mnatafakari mwadhani kwamba mtaingia katika pepo na bado hayajakujieni mfano ya wale ambao wamepita kabla yenu? Hamjapata misukosuko waliopitia salaf, waliopitia maulama wetu aimma, waliopitia ndugu zetu ahlus sunna wal jamaa al-ghuraba katika miji migeni na da'wa. Soma historia za watu na namna da'wa ilivyosimama, namna watu walivyoumia. Watu wamepigwa shekhe, watu wamefungwa jela, watu wamekaa mahabusu mara kadhaa, watu wamezomewa wao na familia zao kwa sababu ya sunna, wamekatwa udugu, umekatwa shekhe. Mtu asalimiwi wala haozeshwi wala asaidiwi, akopeshwi. Kuna watu wamepitia mambo hayo, na katika miji hii wako watu wa sunna wa mwanzo walioonja kikaango cha watu wa batil, wakizomewa mawahabi hao, dini mpya, msiwasikilize hao, wametumwa na Marekani, wamekuja kufarakanisha Waislamu. Watu wakizomewa mawahabi wakubwa hao. Pana watu wamepitia mitihani hiyo, wewe leo wazomewa na nani? Kila mahala misikiti ya sunna imejaa, watu wa sunna wapo na sio wanyonge, wana nguvu na wana ndugu zao. Pana watu hawakuyakuta haya mazingira. Kweli unafeli leo, unaiacha sunna leo, unaiacha salafia leo kwenye mazingira rafiki kama haya, mnadhania kwamba mtaingia katika janna na bado hayajakujieni yale ambayo yamewakuta waliopita kabla yenu. Massatuhumul ba'sa'u wadh-dharra'u, ziliwafika wao taabu na yaliwafika madhara. Wazulzilu, na walitikiswa shekhe, misukosuko mizito, watu waliumba. Allah anasema hatta yaqula ar-rasulu walladhina amanu ma'ah mata nasrullah, mpaka anasema mtume na wale walioamini pamoja naye, lini itakuja nusura ya Allah? Mbona twaumia hivi? Makafiri wako juu yao, washirikina wa Makka wana nguvu ya watu, wana nguvu za kiuchumi, wana marafiki wenye nguvu, rafiki zao ni Mayahudi na zile dola kubwa ambazo zilikuwa zinatawala Warumi na Wafursi. Mtume yuko peke yake na masahaba wake wanyonge, watu wanapigwa mbele ya Mtume alayhi salam. Bilal ibn Rabah anatiwa mijeledi mbele ya Mtume alayhi salam. Usratu Yasir inafanyiwa udhalilishaji, watu wanauawa na kuadhibiwa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wale wanyonge ambao walikuwa wakitaabika wanasema mata nasrullah, lini itakuja nusra ya Allah? Lakini watu hawakuuacha Uislamu. Angalia Khabbab ibn al-Arat radhiyallahu ta'ala anhu, dhaka al-jabal as-sahabi al-jalil, ni katika wale as-sabiqin min as-sabiqin al-awwalin fi al-islam fi Makkah, miongoni mwa watu waliosilimu mwanzo mwanzo pale Makkah. Fi sahihain, hadithi katika sahihi mbili. Khabbab na wenzake katika masahaba waliosilimu mwanzo mwanzo, kwa namna walivyokuwa wakisulubiwa na Makuraishi wale washirikina wa Makka, wakitaabishwa na kupigwa na kuzodolewa, ilifikia mahali walichoka, wakapoteza matumaini, wakamjia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Khabbabu ibn al-Aratti anasimulia, anasema shakauna ila rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa huwa mutawassidun burdatan lahu fi dhilli al-Ka'ba.
Sisi tulikwenda kumpelekea malalamiko Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na hali ya kuwa yeye amelifanya shuka lake kuwa ndiyo mto kwenye kivuli cha Kaaba. Amesokota shuka lake, kisaun saudaun murabba, amelisokota shuka lake burda, akalifanya kama ni mto amelilalia kwenye kivuli cha Kaaba. Masahaba hawa wanyonge wakamwendea Mtume alayhi salatu wasalam katika asri ya Makka, asri ya ta'dhib. Faqulna lah ya Rasul Allah, ala tad'u lana, ala tastansiru lana? Tukamwambia, ewe Mtume wa Allah, basi hutuombei dua, hutuombei kwa Allah kwa haya tunayopitia, hutuombei nusra, Allah akatunusuru na madhila haya. Khabbab radhiyallahu ta'ala anhu wa man ma'ahu min as-sahaba wamemwendea Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwenye kipindi hiki kigumu anawafundisha thabat kwa kuwapa mifano hai ya watu waliotangulia min Bani Israil, katika wale waumini, namna walivyojaribiwa kwa madhila mazito na walivyosubiri. Mtume alayhi salam anasema, kana ar-rajulu fi man kana qablakum, sikilizeni bwana, ilikuwa mtu katika wale watu waliokuwa kabla yenu katika Bani Israil, yuta birrajuli, mtu analetwa, fayuhfaru lahu fil ard hufratan, na anachimbiwa katika ardhi shimo, wayuj'alu fiha, na anatiwa ndani ya shimo lile, fayujau bilminshar, panaletwa msumeno bwana, fayudhau ala rasihi, unawekwa msumeno ule juu ya kichwa chake, fayushaqqu nisfain, na anagawanywa nusu mbili, msumeno unapita katikati, ubalo wa kwanza unaanguka huku, wa pili huku. Wayumshatu biamshati alhadid ma duna lahmihi wa adhmihi, na anachanwa na mashanuo ya chuma chini ya nyama zake na mafupa yake. Wewe si wachana nywele kwa chanuo tena la mti au la plastiki, shanuo la chuma lachukuliwa, zile nyama zake ndio zinachanwa kama nywele na mifupa inasagwa. Mtume alayhi salamu anawapa mifano hiyo, watu wanachanwa na misumeno kwa sababu ya iman. Pande mbili, watu wanauawa kwa kukitwa vyuma, nyama zao zikichambuliwa kama nywele kwa sababu ya iman. Mtume anasema wama yasudduhu dhalika an dini, na alimzuilii hilo na dini yake. Mtu haachi dini kwa sababu ya adhabu hiyo. Unakuja kuchezea Uislamu leo kwa sababu tu huna mtaji, unatususia hapa. Waislamu wenyewe tunaangaliana tu msikitini hapo, mimi sina mtaji, bakini na dini yenu. Jahil murakkab, kwenda, hautufai wewe. Unaacha dini kwa sababu umenyimwa mtaji au usaidiwi, si wako hao. Mimi naenda huko kwenye riba bwana, naenda huko kwenye vikoba, potelea mbali, Mungu atanisamehe. Utasamehewa wakati unajua unafanya kosa. Sasa Waislamu wamkopeshani, hamnisaidii. Sasa ikiwa usaidiwi ndio uache dini. Watu kama hawa kweli wangeweza kupitia madhila ya kufa wakabakia na dini yao. Tusiuchezee Uislamu. Hii ni mifano hai tunapewa na Qur'ani na Sunna ala thabat. Idhan barakallahu fikum, ndugu zangu, mimi sijui kusema kidogo, ndo tatizo hilo. Tumefurahi kuja hapa na kuona harakati ambazo zinaendelea hapa katika Markaz Ibn Abbas, pamoja na uchanga wake, lakini pana kheri kubwa. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala awafikie ndugu zetu hawa, wao na sisi, ala thabati ala hadha ad-din, juu ya kuthibiti juu ya dini hii kwa vipindi vyovyote wanavyopitia na wanapopata unyonge na huzuni kwa mazingira ambayo wanaishi, wawakumbuke salafu waliotangulia, walipita vipi kwenye mitihani, hali zao zilikuwaje? Hali zilikuwa mbaya sana. Wakumbukeni manabii wa Allah waliopata madhila makubwa kwa watu wao, waliishi katika mazingira gani? Ukiwakumbuka wema wako waliotangulia, min al-anbiya'i wa atba'ihim, katika manabii na wafuasi wao, utapata kiliwazo, utaliwazika wewe Muislamu, utapata nguvu, hamasa itarudi na unyonge utaondoka. Wallahi utatembea kifua mbele hapa Mirerani, hata kama mnaswalia chumbani, utaonekana una nguvu hata kama ujala, kwa sababu ya nuru ya Uislamu na ile haki unavyoamini kwamba mimi niko kwenye ibada.
Nikifanikiwa kutoboa kwamba dawa ikafahamika hapa Mirerani kupitia mimi, falillahi alhamd, Allah atahimidiwa. Wa illa, kama sikufanikiwa, itakuwa nimetengeneza njia, nimeweka tofali la msingi, watakuja wengine na mimi nitaelekea kwa Mola wangu nikiwa salama. Nani atakayebaki milele hapa? Almautu amamana, mauti yako mbele yetu. Usishabikie tu watu wanakufa, tunakufa sana jamani, watu wanaondoka, watu wanaisha, watu wanakufa. Jiulize, wanakufa kufaje? Katika hali gani? Na wewe utakufa vipi katika hao wenye kufa? Wewe utakufaje? Falmautu ala alislam ahla ma yajiduhu almuslim almu'min, kufa juu ya Uislamu ndiyo jambo lenye ladha ambalo analipata mu'min, mtu Muislamu. Nikimalizia na saa hizi, ndugu zangu, nataka ni nasihi nafsi yangu na nyinyi watu wa Mirerani juu ya tabia mbaya ya kuyumbayumba katika dini. Leo uko huku, kesho uko kule, la tathbutu ala hal. Tabia hii mbaya sana, Allah ameikemea kwenye Qur'an katika suratul Hajj, wa minan nasi man ya'budu Allah ala harfin fa in asabahu khairun itma'anna bihi wa in asabathu fitnatun inqalaba ala wajhihi khasira ad-dunya wal akhirah dhalika huwa al-khusran al-mubin. Suratul Hajj. Naam. Allah subhanahu wa ta'ala anawasema watu hawa. Allah tuhifadhi, atunusuru tusiwe na sifa hii. Wa minan nasi man ya'budu Allah ala harfin, na kuna miongoni mwa watu yule ambaye anamwabudu Allah kwa mashaka mashaka. Wanasema ulama, ala harfin, ala shakkin wa taraddudin wa qalaqin, anaabudu kwa mashaka mashaka, kwa kusitasita, ni mtu wa kuyumba, ana roho ndogo kwenye dini. Watu waovu hawa. Fa in asabahu khairun itma'anna bihi, mtu huyu ikimsibu yeye kheri, mkawa naye kwenye dini akapata kheri, masha Allah. Kama alikuwa maskini Allah akamruzuku, mkiwa naye hapo msikitini akapata neema. Kwa watu Mirerani wanasema akatembelewa na riziki, pengine kapata mawe, labda ni mchimbaji au ni broka, neema imekuja kauza kwa faida, neema imemtembelea, au kazi nyingine yoyote, alikuwa kapuku, neema ikaja amepanda. Akipata kheri mtu kama huyo hutulia, kwa sababu ana neema na anatulia kwa hiyo kheri. Itma'anna bihi. Alimamu Saadi anasema si kwamba anatulizana kwa imani, ni mtu hana imani, ni mtu wa kuyumba, lakini ikimsibu yeye kheri itma'anna bihi, ay itma'anna ala hadha alkhairi la biimanihi, anatulizana kwa sababu ya hii kheri aliyoipata, kama alivyosema Saadi rahimahullah, sio kwa imani yake. Wa in asabathu fitna, na ikiwa itamsibu yeye fitna, akapata njaa, akaingiliwa na ukata, akakosa cheo, au alikuwa kwenye cheo mudiru fulani au katibu akainguliwa. Sasa kuanzia leo muumini wa kawaida, hakuna umudiru wala ukatibu, hatukutaki. Ikimsibu yeye fitna yoyote ile, inqalaba ala wajhihi, hugeuka juu ya uso wake, yartad, anarudi kule alikokuwa, kule kusikokuwa na dini kule, arudi tena. Allah anasema khasira dunya wal akhirah, mtu huyo amekhasirika duniani na akhira. Dhalika huwa al-khusranu al-mubin, na huko ndiyo kula khasara kuliko kuwa wazi. Khasara ya wazi ni hiyo, ipi nyingine? Basi tabia ya kuyumbayumba, mimi huita mambo ya undumi la kuwili katika dini hayana nafasi. Jambo la undumi la kuwili katika maisha ni jambo baya. Hata wewe mwenyewe unafahamu, ukiwa na rafiki asiye na msimamo, la ilaha ulai wala ilaha ulai, mudhabidhabina baina dhalika, leo yuko huku, ukiwa naye wallah niko na wewe bwana, wala usijali, nitakutia nguvu. Akienda kwa maadui zako, mimi namzuga tu yule, niko huku mimi, si unajua tena Hawa watu hawa kwenye maisha pia hawakubaliki, kwenye dini ndio kabisa, kwa sababu hii ni sifa ya wanafiki. Adhabdhaba watalawun min sifati almunafiqin, kuyumba yumba na kugeuza rangi kama kinyonga kwenye dini, hizi ni sifa za wanafiki. Watu wa haki wamenyooka shekhe, hawana mambo hayo. Kwa hivyo Usiwe katika wale ambao wametajwa na Allah katika suratul Hajj, watu ambao wanaabudu kwa mashaka mashaka, wanamuelekea Allah kwa ujanja ujanja, wakiwa na neema watatulia kwa sababu ya hiyo neema, takaa kimya kwa sababu mdhamini wake anaswali msikiti huo, hakuna watu wao, naye utamuona swala zote hapo, kwa sababu mkuu anaswali hapo. Si mkuu anaswali hapo? Na anatamani apewe mchanga shimoni kule. Kwa hiyo utamuona tuli safu ya mbele pale, kwa sababu sterlingi wake anaswali hapo. Lakini akikosa kheri hiyo ya kupuliziwa kidogo, mnaita kupuliza huko ikawa hapuliziwi, humuoni. Shekhe, dini yetu hii sio kamari baba. Sisi tunamwabudu Allah tulipe akhira. Hapa duniani tunalima na kupanda, mavuno yako kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Wallahi, atakayefanya amal njema yenye uzito wa mdudu chungu sisimizi, ikiwa ni ya kheri ataiona kheri hiyo, na kinyume chake atakayefanya amali yoyote yenye uzito wa sisimizi tu ya shari ataiona shari hiyo. Fattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Iogopeni siku ambayo nyinyi Waislamu na wote katika viumbe mtarejeshwa kwa Allah siku ya Kiyama. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, kisha italipwa kila nafsi ilichochuma, wa hum la yudhlamun. Siku hii ni siku nzito ya kuitafakari, maandalizi yake ni hapa. Allah Allah ya ibadallah, muda wangu umekwisha, tena umekwenda sana, lakini nina maana ya kurefusha, kwa sababu haya maneno ya leo ni maneno ya nasaha, ya kutia na moyo, ya kutia na nguvu, na ndiyo ziara ya kwanza. Haina maana kwamba tumekuja na ndio hatuji tena. Ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala atatupa uhai, basi ziara hii ndiyo ufunguo wa kheri. Nasal Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'ala hadhihi ziyara miftahan lilkhair, iwe ziara nyingine mbalimbali zetu sisi na mashaka wetu wengine wa kisalafi. Masha Allah, da'wa salafia ni da'wa kubwa, na katika nchi yetu da'wa hii imetanuka, ina walinganizi wengi, ina mashaikh, ina waumini, ina wafuasi wengi tu. Tegemeeni kupata misafara mbalimbali ya watu wa haki kuja kuwaunga mkono kama tulivyokuja sisi, kuja kuwapa nasaha, kuja kuwatibu majeraha yenu, kwa sababu huo ndio utaratibu wa da'wa yetu. Sisi wote ni ndugu, na ndugu wanamshika mkono ndugu yake katika dini hii na kumtia moyo. Kwa hivyo maneno yangu haya nimeyarefusha kwa sababu nimekusudia ni nasaha, na yale yaliyotangulia pia ni nasaha vile vile. Hatutafungua mlango wa maswali leo, bebeni nasaha zetu hizi, muda umekwenda sana. Insha Allah taala tutazipanga ziara nyingi na mashehe zetu hapa na wazee wetu wa mji huu. Pana wazee na waona hapa, tumekuwa nao miaka mingi kabisa katika da'wa hii, toka tunaanza da'wa salafia 2006 kule, watu wakifanya mihadhara hapa Mirerani katika viwanja, na waona ala sunna wa ala salafia, alhamdulillah rabbil alamin. Na pana vijana wengi wapya, da'wa salafia sio mpya hapa Mirerani, imefanyiwa hujuma tu na watu wachache, lakini huwezi kuizima nuru ya Allah. Nani alitegemea leo tutakuwa hapa Ibn Abbas kwa mzee wetu mzee Khalifa tukifanya da'wa? Nani alitegemea? Nategemea makubwa zaidi, kwa sababu hii ni dini ya Allah, si dini yetu sisi. Usidhani kuna mtu anaweza kuizuia. Hawa mabwana wakubwa katika makafiri imewashinda hii dini. Mayahudi, Manaswara, mataifa makubwa yanatumia nguvu ya teknolojia na fedha, nguvu za kijeshi kuudhibiti Uislamu. Ndio kwanza unaingia kwao. Huo Uislamu wanaozuia nchi za Kiarabu unaingia Ulaya sasa. Jenerali anakwenda kupigana yuko Iraq, akirudi nyumbani binti yake amesilimu, amuue. Au kuna chuma cha Kiislamu kimemchumbia alafu kimemsilimisha, na mtoto amekufa ameoza, na yule bwana anamwambia hapa, ili uolewe ni Uislamu, kislimu na kuchukua mimi, utakula raha duniani. Watoto wa majenerali wa kikafiri ambao wanakwenda nchi za Kiislamu kushambulia, wao kwao kunateketea. Hii ndiyo dawa, huwezi kuizuia. Sasa hivi wanaitazama tu, na vita vyao vimekuwa dhaifu sana. Uislamu hauzimiki. Kwa sababu gani? Hii sio dini ya wafalme wala dini ya maraisi wala ya majenerali. Hadha dinullah, hii ni dini ya Allah. Sheikh, wewe ukisarenda ukaitosa hii dini, usidhani kwamba dini hii itaanguka, utaanguka wewe.
Dini hii itanyanyuka shekhe. Allah huwaleta watu wengine bora kuliko wewe wakabeba dini hii. Na mimi naamini hapa Mirerani patatokea mabadiliko makubwa biidhnillahi alkarim. Shikamaneni na sisi ndugu zenu pia tuwashike, twende tusonge mbele. Mimi nitaishia hapa katika nasaha zangu. Nimezungumza maneno mengi, nimeyavunja vunja, sijafuata utaratibu, na hata haya niliyoandika sijayafuata. Nimezungumza mengine kutokana na maeneo niliyopo na hali niliyoiona. Ilikuwa si sawa kutoka nje ya yale waliozungumza ndugu zangu, nikawa na mimi nipite huko huko, kwa sababu nitaharibu yale walioyasema, yalikuwa ni mazuri. Tukazie jambo hili moja, na pamoja kwamba hatukuambiana wala hamna alikuwa anajua anakuja kuzungumza nini hapa. Allah ametuwafikisha tu kwa taufiki yake, tumezungumza maneno yenye kufanana kwa lengo la kunasihiana na kujengana. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabil kiram ajma'in.